Sent me while it is day. The night is coming when no one can work. Bwana asifiwe. Kama mnaweza kumbuka, kitu ya kwanza tumetoa somo letu hapo, na kitu ya pili tuna concentrate a lot na mafikra. Tunataka kujua ni nini hii ilikuwa ndani ya mawazo ya wanatenda dhambi ili huyu mtu azaliwe akiwa kipofu. Ni yeye ama ni wazazi wake? Naye Yesu anawajibu tu kwa utulivu na anawaambia hii kitendo haikutendeka kwa ajili ya dhambi. Hii kitendo ilitendeka kwa ajili ya nguvu za Mungu zikaweze kudhihirishwa. Sasa tuko pale pa hii mawazo ilikuwa na wanafunzi ya kwamba kuna tokeo linaweza tokea kwa sababu ya dhambi. Hii mawazo yalikuwa halisi, yalikuwa real, kwa sababu hawa wanafunzi wanaona hiki kitendo kilitendwa kwa ajili ya dhambi. Ilikuwa a way of punishment because of sin. Naye Yesu sasa anawakomboa na anawaambia hapana, sio dhambi ilifanya huyu mtu azaliwe akiwa kipofu. Huyu mtu alizaliwa hivi ili nguvu za Mungu ziweze kuonyeshanwa. Na hapo ndipo tumetoa somo letu ya kwamba dhambi iko na matokeo na Mungu huadhibu dhambi. Tangu zamani Mungu amekuwa mtu wa kuadhibu dhambi. Tangu zamani. Hata nafikiria Mungu alianza kuadhibu dhambi from day one. Wakati ambapo wazazi wetu wa kale wanaitwa Adam and Eve walipofanya dhambi ya kwanza, hakualiadhibu immediately, aliipiga. Na ni vizuri niwaambie ya kwamba from that day until today Mungu hajawahi kupatia dhambi. Mungu ameishi kupigana na dhambi na ameishi kuadhibu dhambi. Ni vizuri niwaambie hivyo. Hata kama siku hizi tunaona dhambi zimefika katika hali ingine, watu sasa wanafanya wanatenda watakalo, wananena watakalo, wanamwagana damu, watu wanauana, watu wanaabudu sanamu, watu wanaenda kuabudu miungu migeni. Ni vizuri niwaambie, sio ati Mungu angali alitengeneza ama aliunda urafiki na dhambi. Mungu hajaunda urafiki na dhambi. Wacheni niwaambie, God punishes sin. Mungu huadhibu dhambi. Na ni vizuri bado turudi pale tuseme ya kwamba matokeo ya ama adhabu ya dhambi sio tamu. Sio tamu. Na kwa sababu nimeongea sana hii topic, nimeiongea kwa majuma sasa inaelekea hii ni juma yetu ya nne. Mniruhusu sasa nisiongee sana, lakini ni vizuri niliwaambia Sunday iliyopita ya kwamba the reasons ambazo zinafanyanga Mungu asiharakishe kutupiga wakati ambapo tumefanya dhambi. Kuna sababu ambazo zinafanyanga Mungu asiharakishe. Unaona mtu amefanya kikitu lakini ako tu na hata hajaulizwa. Kuna sababu ambazo zinafanyanga Mungu asiharakishe. Lakini sio kumaanisha ya kwamba hataongea, na sio kumaanisha ya kwamba hata react against that sin. Bwana asifiwe. Na kwa sababu hiyo tuliisoma last week, sasa ninataka bado tuendelee tujiulize ni kwa nini watu wameokoka na wanaendelea tu na dhambi. Why do people continue sinning? Ni kwa nini watu wanaendeleanga na dhambi? Yaani uliokoka lakini the power of sin is still in you. Is still in you or in us. Wacha niseme in us. Ni kwa nini watu wanaendeleanga na dhambi? Kitu ya kwanza ni ule mtu wa kale ndani yetu anaitangwa sinful nature.
Sinful nature. Unakuta ya kwamba ule mtu wa kale huanga anatusumbua sana, na at time tunasemanga ya kwamba alikufa, lakini kama anafufukanga. Unakuta ya kwamba ule mtu wa kale anatukalia sana na anatusumbua. According to the book of Romans chapter 8 verse 5. Romans 8 verse 5 tutaisoma. Tutaisoma na Mungu atatubariki. Amen. Amen. Romans 5 verse 8 inasema tusome sisi wote. Those who live according to the flesh have their mind set on what the flesh desires. But those who live according with the Spirit have their mind set on what the Spirit desires. Bwana asifiwe. Si unaona yule mtu, yule flesh, another name of flesh is old nature. Old nature, ule mtu wa kale. Bwana asifiwe. Na yule mtu, kama wewe bado unaishi kulingana na utu wa kale, mafikiria yako itakuwa tu inaongozwa, itakuwa guided with old nature. Old nature. Bwana asifiwe. Ama hamujuangi kuna mtu anaitangwa the new man and the old man within one man. Bwana asifiwe. Yaani mtu wa kale na mtu mpya ndani ya mtu mmoja. Tulipokuwa hatujaokoka tulikuwa tunaongozwa na what we call the old man, the nature. The old nature. Ndio tunaita the old. Sasa mtu ambaye ameokoka sio mtu wa kale, ni kiumbe kipya. Ni kiumbe kipya. Bwana asifiwe. Sasa angalia hii. Kama wewe uliokoka na bado unaishi according to the old nature, hiyo inamaanisha ya kwamba utakuwa unatembea according to the old nature. Kama wewe umeokoka na bado ugali kwa ule mtu wa kale, ule mtu wa kale ambaye hakuwa ameokoka, bado mafikira yako itakuwa guided na yule mtu wa kale. Na tunajua ya kwamba yule mtu wa kale ni yule ambaye hakuwa ameokoka. Lakini kama uliokoka na bado uko guided na the Holy Spirit, utakuwa guided, mafikira yako yatakuwa dominated na mambo ya kiroho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii inamaanisha kama uliokoka na bado uko katika mambo ya kimwili, bado wewe na dhambi hamtakuwa mmeachana. Hamtakuwa mmeachana, kwa sababu dhambi, tunajua ya kwamba dhambi matokeo ya, I mean, tunajua ya kwamba mambo ya mtu wa kale anafikiria mambo ambayo ni contrary na mambo ya kiroho. Contrary. Wanatofautiana. Kimwili na kiroho zinatofautiana. Bwana asifiwe. Ama hamjui hivyo ya kwamba kimwili na kiroho zinatofautiana? Tuweke Romans, tuweke Galatians chapter 5 ili muone ya kwamba zinatofautiana. Amen. Hebu tuweke, sikuwa nimeiandika lakini hebu tuweke hiyo tuone kama muone vile mwili na roho zinatofautiana. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Hebu tuweke, inasema hivi, inasema aje? Nataka mahali ambapo tunaona the fruit of the flesh. Niangalilie hiyo, sijui kama ni verse 2. Niangalilie mahali ambapo panaleta the fruit of the flesh. Thank you. Na nitashukuru. The fruit of the flesh. Najua ni the same chapter, lakini nataka mahali ambapo pana na Mungu atakubariki. Tuseme sisi wote, want to go. So I say, walk by the Spirit and you will not gratify the desires of the flesh. Si mnisaidie kusoma jamani. And you will not gratify the desires of the flesh. Ngojea hapo. Underline the word walk. Walk in the Spirit. Na sasa zingine Kiingereza ni kizuri sana. Hii terminology walk, walk in the Spirit imetumika sana kwa Biblia. Na inamaanisha tenda kulingana na maandiko. Tenda kulingana na Roho. Tembea kulingana na Roho. In another language inasema comply. Comply.
Tenda vile Roho Mtakatifu anakuambia utende. Bwana asifiwe. Yes, tusome sasa sisi zote na ninajua tutabarikiwa. Want to go? So I say, walk by the Spirit and you will not glorify the desires of the flesh. 17. Tusome sisi wote. For the flesh desires what is contrary to the Spirit, and the Spirit what is contrary to the flesh. They are not they are in conflict with each other, so that you are not to do whatever you want. What is the contrary? Contrary inamaanisha nini? Contrary ni kusema sina tofautiana. Haziwezi zikapeleka. Ni nini hizi haziwezi zikapelekana? Ni mwili na roho. Bwana asifiwe. Contrary ni kumaanisha moja iko kule na ingine iko kule, zimetofautiana sana. Haziwezi kaa kwa nyumba moja, haziwezi kaa kwa mwili mmoja. Mwili na roho zimetofautiana. Vile roho anavyopenda sio vile mwili unavyopenda. Hebu muone vile mwili unavyopenda. Tusome verse 18. Verse 18 inasema aje? Tusome. But if you are led by the Spirit, you are not under the rule. 19. The act of the flesh are, tusome sasa kutoka hapo. Ukisoma moja unaweka koma. One to go. Sexual, si ndio? Ingine ni gani? Impunity, mambo ambayo sio ya usafi, eh? Si ndio? Ingine ni and hiyo sasa, hiyo iko na Kiingereza hiyo kubwa. Haya, Bwana asifiwe. Twende 20. 20 ama imeisha? Tuendelee. Adultery, witchcraft, hatred. Na wachani niwaambie watu wa Mungu, reke ndimwire. Hii mambo umeona hapa, adultery and witchcraft, hiyo mambo msifikirie iko mbali sana na watu ambao wameokoka. Hii msione kama iko mbali sana, iko karibu sana na watu ambao wameokoka. Witchcraft and adultery. These things, kwanza kwa wakati huu watu wanaifanyisha kazi sana. Witchcraft and adultery. Yes. Unakuta watu mpaka saa hii wanaamini na witchcraft, ya kwamba kazi yako ili ifaulu lazima upatiwe kakitu. Lazima upatiwe kakitu. Kuabudu kwa sanamu bado kumezidi sana katika wakati huu, na mwili unapenda mambo kama haya sana. Hatred. Hatred si ni chuki. Mwili unapenda kuchukia, kuchukiana. Kitu ingine ni discord. Kitu ingine ni jealousy. Kwanza hii ya jealousy jana Mungu amenizungumzia sana kuihusu. Jana niliulizwa na mke wangu, ni kwa nini watu hawapendani? Ni kwa nini watu waliumbwa wawe hawezi faulu? Hii pepo ni gani? Ilitoka wapi? Bwana asifiwe. Hii pepo ilitoka wapi? Nikiona mtu akiona ya kwamba unahubiri vizuri anakuchukia. Mtu akiona umeanza kung'aa anakuchukia. Hii pepo ilitoka wapi jameni? Is it not an evil spirit? Si ni roho mbaya jameni? Bwana asifiwe. Ingine ni hizo zote, jealousy, hizo zote mnasoma pale jealousy, tusome hiyo ingine, fit of rage, selfish ambition, dissensions, factions. Hiyo ingine ni gani? Kuna ingine? Na zingine and envy, drunkenness. Hey, na haka ka drunkenness ni kukunywa kamfinyo, eh? Unajua kuna mtu alisema ya kwamba mimi nimeokoka lakini nilishindwa na kuacha kukunywa pombe. Na unajua watu wanasemanga ya kwamba hakuna mahali pombe ililaaniwa, ndiposa tunakunywanga. Na inakuwa sasa watu wanakaa pale yarumirwoko. By the way, si hata Yesu alitengeneza pombe.
Vituko vituko zinakuanga kwa hii dunia. Lakini hapa tunaona Biblia iko hapa, Biblia ina enzi pombe ama inalaani, inaondoa. Bwana asifiwe. Hiki ni kitendo cha mwili, na tumesikia ya kwamba kitendo cha mwili na cha roho haziwezi zikaambatana. Bwana asifiwe. Sasa tusome sisi wote, tusome hiyo ingine, simuisome jameni, na hiyo ingine. Hey, kai mukiumite atia andũ aitũ? Kai mume. Bwana asifiwe. So I wanted to show you something ya kwamba all these things zinafanyangwa na mwili, na mwisho yake inamaliza na kusema this will not, wacha tuanze pale juu kidogo, that those who live like this will not inherit the kingdom of God. Bwana asifiwe. So nilikuwa nataka muone hivyo ya kwamba matendo ya mwili inakuanga na matokeo yake, na matokeo moja ni ya kwamba wale watu wote wanafanyanga yote ambayo tumefanya, tumesema wote hawataurithi ufalme wa mbinguni. So nimewafahamisha ya kwamba one thing ambayo inafanyanga watu waendelee na dhambi, moja yake ni sinful nature. Huanga haukubali yule mtu wa kale akufe, aondoke. Ebu weka Galatians 2 verse 20 nione kama nimekosea. Galatians 2 verse 20. Nione kama tusome sisi wote. I have been crucified with Christ, and I no longer live, but Christ lives in me. The life I now live in the body, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave me himself for, and who loved me and gave himself for me. Nataka mu understand this one. I have been crucified with Christ. Huyo ni Paulo anasema. Na hii crucify sio ati Paulo kuna wakati aliwekwa kwa msalaba siku moja. Hakuna siku hata moja Paulo aliwekwa kwa msalaba. Lakini hisia zake, fresh, mwili wake aliutwika kwa msalaba, na sasa ndio anasema sio mimi ninaishi sasa, sio mimi ninaishi, lakini ni Kristo aliyekufa kwa ajili yangu, aliyejipatiana kwa ajili yangu. Bwana asifiwe. Na hii ndivyo inastahili watu wa Mungu. Kama unataka kuwa mtu wa kiroho, faa kusiweka kwa msalaba, ili siku moja useme ya kwamba sio mimi ninaishi sasa, sio mimi, siishi according to my flesh, according to the desires of my flesh, lakini nimesiweka kwa msalaba, nimestwika pale kwa msalaba ili kwa ajili ya Kristo, ni kwa ajili ya Kristo aliyejipatiana kwa ajili yako. Lakini sasa sisi tunakosea. Uliokoka, lakini you are still dwelling, you are still living according to the desires of the flesh. Yaani bado ungali tu pale unaishi kulingana na hisia za mwili. Mundu wothe muhonoku abatie kwamba mwili mutharaba-inĩ. Ndiposa tunasemanga ya kwamba hii siwezi nikafanya kwa sababu nimeokoka. Hata juzi kuna kitu ilikuwa inafanyika na kwa jamii yetu kule mbele kule kwa jamii yetu, lakini kwa jamii yetu ingine, na nikaitwa nikasema ya kwamba hii sifanyangi, nimeokoka. Let them do, let them know ya kwamba kuna kitu wewe huwezi ukafanya. Lakini sisi sijui ni kwa nini wokovu wa wakati huu ni wokovu ambao umechanganyika sana na mambo ya ulimwengu. Unakuta ya kwamba mtu ameokoka, lakini ni wokovu umejaa ulimwengu mwingi sana. Ni wokovu umejaa mwili mwingi sana. Flesh, a lot of desires of the flesh. But let me tell you, wokovu lazima tufanye utofauti, tutenganishe wokovu na desires of the flesh.
Kama umeokoka, haufai kuongozwa na tamaa za mwili. Haufai kuongozwa na tamaa za mwili. Actually, unafaa kusiweka kwa msalaba. Usurubie pale. Hello everyone. So, nilikuwa pale pa ni kwa nini watu wanaendelea kufanya dhambi na wameokoka? Ni kwa sababu walikataa mtu wa kale akufe ndani yao. Akufe yule mtu wa kale ambaye ako ndani yao, walikataa akufe. Na let me tell you, kama hautakubali akorwo ndigwĩtĩkĩra mbũrũ ũrĩa wa tene akue, no ngũtũra na thĩna wa mehia. Amen. Bwana asifiwe. Yes. Kama mama, Baba Max, kama hautakubali Mwangi yule wa zamani akufe, utasumbuliwa na dhambi na utaishi na dhambi. Hata wewe lazima ukubali yule wa kale. Ndiposa Paulo hapa anasema sasa sio mimi ninaishi. Hivyo ni kumaanisha yule Paulo wa kale amemruhusu akufe. Amemruhusu akufe. Kukufa ni kumtwika kwa msalaba. Usiishi kama vile wewe unataka, unaishi kulingana na vile Kristo anataka ndani yako. Are we together? Another thing, ama tungesoma hii na verse 18, Romans 18, Romans 7 verse 18. Inasema tusome sisi wote pale. For I know that good itself does not dwell in me. That is in my sinful nature. That is in my sinful nature. For I have the desire to do what is good, but I cannot carry it out. Verse 19. Verses 19. Inasema, for I do not do the good I want to do, but the evil I do not want to do, this I keep on doing. Bwana asifiwe. Sasa huyo ni mtu wa kale. Paulo anasema ya kwamba mimi ninajua hakuna chema kinaishi ndani yangu, kwa sababu huanga ninatamani kufanya mema, lakini najikuta siwezi. Yale mazuri ninayetamani kutenda huanga siyatendi. Huanga natenda tu yale mabaya ambayo mimi sipendi kuyafanya. That is the power of sinful nature. Ile kitu ambayo haugetaka kutenda ndio unajikutanga umetenda. Yale haugetaka kusugumza ndio unajikutanga umesugumza. Kule haugetaka kuenda ndio unajikutanga umeenda. Kwa sababu the sinful nature iko na power to direct you, power to lead you. Ndiposa Paulo anasema ya kwamba yale mabaya ambayo sitaki kutenda ndio mimi najikutanga ninatenda. Bwana asifiwe. Yes. Na unajua mtu akiwa akiongozwa na mwili ajikute amefanya dhambi, anasemanga ni magerio. Ukiwa ni magerio tu. Ni temptation. Singetaka kufanya hiyo, lakini nilijikuta nimejaribiwa. Sasa unajaribiwa ni nani? Utasema hapo umejaribiwa na mwili ama na setani? Unajua kuna utofauti. Kuna vile unaweza kuwa tempted na setani na kuna vile unaweza kuwa tempted na hisia za mwili wako. Bwana asifiwe. So let us fight against the evil desires. Zinaitangwa flesh, the desires of the flesh. Na ni baya jameni, zinafanyanga mtofautiane sana na Mungu. Are we together? Another thing ambayo inafanyanga tuendelee katika dhambi, mtu ajikute ya kwamba uliokoka lakini ugali unaendelea katika dhambi, ni kitu inaitangwa kuona kama hautaulizwa. Kuona kama hautaulizwa. Yani you are just doing it kwa sababu hakuna kuulizwa. Unaona vile Mungu huanga haharakishi sana kuadhibu dhambi. Hiyo inaweza changia watu kuendelea na dhambi. Hiyo kuona ya kwamba hakuna kuulizanwa, gutiri koya kia muranio, ona twehia gutiri kuurio, hata tukifanya dhambi hakuna kuulizwa. Hiyo itafanya watu waishi kwa dhambi. Amen. Na wacheni niwaambie, Hiyo ndio tunasemanga taking God's grace for granted. Kuchukua neema ya Mungu kwa msaha. Yaani unafanya kwa sababu hautaulizwa. Na ndiposa Paulo alisema ya kwamba wapendwa, na waomba kwa unyenyekevu ya kwamba tusikawahi chukua neema ya Mungu kwa nini? Kwa msaha, for granted. Na reke ndimwire, hii kusema ya kwamba haututaulizwa ni kujidanganya. Inakuanga ni kujidanganya. Hakuna siku hata moja utafanya dhambi na uende unpunished. Kwanza hii dhambi inafanyangwa na mtu anakuta ya kwamba hakuna kutubu. Hakuna kutubu, that is a higher level of ignorance. Amen. Are we together? Bwana asifiwe. Ecclesiastes chapter 8 verse 11. Ecclesiastes chapter 8 verse 11. Tusome sisi wote pale. Wacha iwekwe tusome. Sijui kama ni Betty ungepatiwa microphone. Ukiwa hapo nyuma unatusaidia kusoma. Eh? Amen. Tusome, one to go. Bwana asifiwe. Tusome, nafikiria ame misquote 8:11. 8:11. 8:11. Haya tusome Betty pale.
When the sentence for a crime is not quickly carried out, people's hearts are filled with schemes to do wrong.
Hebu tuwekee na Kiswahili. Tuwekee, nataka muone sababu ingine inafanyanga watu waishi kufanya dhambi. Nataka muione sasa, Biblia kale muione pale. Tuwekee na Kiswahili. Thank you. Betty, utaweza kusoma Kiswahili?
Mioyo ya wanadamu huthibitishwa ndani yao ili kutenda mabaya.
Bwana asifiwe. Kama na si hii umeisoma vizuri sana. Hebu isome tena. Wow.
Kwa sababu hukumu juu ya tendo.
Enda pole pole. Betty, enda pole pole.
Kwa sababu hukumu juu ya tendo baya.
Hukumu kwa sababu hukumu juu ya tendo baya
haitekelezwi upesi.
Haitekelezwi upesi.
Mioyo ya wanadamu huthibitishwa ndani yao
Mioyo ya wanadamu huthibitishwa ndani yao Ili kutenda mabaya.
ili kutenda mabaya.
Unaona? Hii kitu ya kwamba umefanya lakini hauulizwi inaweza changia watu kuishi katika dhambi. Na that is taking God's grace for granted. Gwĩka na ndikũrio. Gwĩka na nitafanya na sitaulizwa. That attitude, that mentality, ati kwa Ngai tũtiũragio. Niliona mwingine anasemanga ya kwamba mimi ni mhubiri lakini nakunywanga. Eh? Mimi ni mhubiri lakini nafanyanga nini? Nakunywanga. Siku moja namuuliza, ni kwa nini huanga unakunywa? Akaniambia ni kwa sababu we are living in the time of God's grace. Ni kwa sababu tunaishi nyakati za neema. Nyakati za neema Mungu hajui sisi, hajuangi dhambi. Huyo mtu nilimwangalia hivi nikaona he is joking with God's grace. Sasa kwa sababu tuko kwa neema tufanye dhambi? Does this mean ya kwamba kwa sababu tuko katika neema tufanye dhambi? Si munijibu hiyo. Bwana asifiwe. Yes, wacheni niwaambie sababu ambayo inafanyanga watu waendelee na dhambi ni kwa sababu muanga mnafikiria Mungu hatatupiga, hatatupiga. So that one inaweza tufanya ama inaweza leta watu kuendelea na dhambi. Ingine ambayo inafanyanga watu waendelee na dhambi, another thing that makes people to continue committing sin ni what we call lack of spiritual growth. Lack of spiritual growth. Bwana asifiwe. Tumesema mangapi? Wacheni nirudie. Sababu moja inafanyanga watu wameokoka lakini wanaendeleanga na dhambi. Sababu moja ni kusumbuliwa na ule utu wa kale, the sinful nature. Kusumbuliwa na ule utu wa kale. Na ninafikiria Mungu atanisaidia Nikuje kuongea kidogo how to overcome the old nature. How to overcome the old nature. Bwana asifiwe. Kitu kingine inafanyanga watu waendelee katika dhambi ni kuwa na bad mentality ya kwamba we will not be punished. That is another way of taking God's grace for granted. Another thing ambayo inafanyanga watu waendelee na dhambi na wameokoka ni kitu inaitangwa lack of spiritual growth. Lack of spiritual growth. Wewe uliokoka lakini ulikaa pale. Ulikaa pale, haukuangi kiroho. Hiyo itachangia siku moja ujikute wewe ni muokofu mwenye dhambi. A saved sinner. A saved sinner. Are we together? Tamani kukua katika mambo ya kiroho. Tamani kukua katika mambo ya kiroho. Wacha niulize swali. Yule mtoto ambaye alizaliwa lakini akikaa pale akiwa mtoto, katika lugha yenu mnamuitanga aje? Alizaliwa pale lakini bado ni mtoto, miaka inaendelea lakini ni katoto kwa blanketi. Bwana asifiwe. Huyo sasa tunaweza mpatia jina gani? Eh? Tunaweza mpatia jina gani ya Kikikuyu ama ya lugha yenu? Eh? Ucio tungiuga ena wathe, tungiuga ena ki? Ena wathe, kana tuge mundu ucio, no tuge mundu ucio ena wathe, na no tuge undu ucio ti normal. It's not normal. Are we together? Ako na shida na he is not normal. Huyo mtoto sio wa kawaida. Bwana asifiwe. Sasa Mkristiano ambaye alizaliwa mara ya pili, lakini alizaliwa na akakaa pale na hakuchukua hatua hata moja ya kukua kiroho, huyo mtu tunaweza msema aje? Huyo mtu ako na shida. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Okay, sitaki kusema birikimo wanakuanga na shida ya spiritual, wanakuanga na shida ya growth. Sitaki kusema hivyo kwa sababu sijui shida yao inakuwa. Birikimo anaweza itwa aje na Kiingereza jameni? Eh? Ate bwa. Dwarf. Dwarf. Yes, spiritually dwarf. That's another vocabulary, eh? Mm? Yani watu wako pale birikimos, spiritually birikimos. I no, sema not me. In Jesus' name. Yes. Kuna mtu niliuliza, hata sio zamani, ni hivi tu, ni mimi nilimuombea akaokoka. By the way, tulimuombea na rafiki yangu. Nikamuuliza, kwa nini uliokoka? Kwa sababu sionagi mazao ya wokovu ndani yako. I faced him face to face. Ni kwa nini uliokoka? Kwa sababu si ni mimi nilimuombea. Akaniambia mimi niliokoka ili niepuke kuzimu. Aliokoka ili aepuke kuzimu. Sasa nikamwambia you have missed the mark. Kwa sababu kusema umeokoka tu na ukae pale na unasema ya kwamba unataka kuepuka ukuzimu, hapana. You have to grow in the matters of spirituality. Lazima ukue katika mambo ya kiroho. Bwana asifiwe. Lazima ukue katika mambo ya kiroho. Na niko pale pa yule mtu aliokoka na akakaa hapo, akakosa kuendea ama kukua. Sasa nikuulize, umetoka kwa klabu lakini umekaa kwa mlango na kale ka kiu. Sinasikianga watu wenye wasawa hii kunywa pombe wanakuanga na kakiu kana waitanga hapa, ama leo nikunywe mmoja sitazidi mbili. Alafu tena sasa wewe umetoka umeokoka lakini umekaa kwa geti tu hapa, ile dhambi iko hapa na wewe uko hapa, hautamani kutoka kuiondokea, uko tu hapa. Si huyu mtu ako na urahisi sana ya kurudi kule alitoka? Si ako na urahisi sana? Bwana asifiwe. So wakati tunasema about the spiritual growth ni kumaanisha hapa tu hapa kusiondokea, hatua za kusiondokea ndizo hizo zilikuwa kule, ziko kule, ninaziona kwa ubali sasa, Nimeanza kusiwave. Lakini sasa kuokoka na uko tu hapo, si unaweza kuwa mwepesi sana wa kujikuta katika zile dhambi. Bwana asifiwe. Another things that makes people to keep on sinning ni kwa sababu ya lack of spiritual growth. Hata wacha niwaulize swali, na hii swali ni sawa auliza mara mingi sana. Hebu jiweke kwa kiatu cha yule mzazi alizaa mtoto ambaye hakuangi. Jiweke kwa hiyo kiatu ya kwamba ulizaa, lakini mtoto mwenye ulizaa anaishi pale tu. Kama ni kumuondoa kwa bed, ni wewe utamuondoa. Kama ni kumtoa choo, utamtoa. Na yule mtoto ako na miaka na miaka. Do you think huyo mzazi ana enjoy? Do you think anaweza kuwa ana enjoy? Anafurahia? Bwana asifiwe. Sasa niweke kwa kiatu yangu. Ukui kiroho. Do you think unakuwaga baraka ya mchungaji? Bwana asifiwe. Sema kutoka siku ya leo, maisha yangu ya kiroho itakuwa kwa jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Na wacheni niseme hivi, wakati ambapo unataka kujua unakuwa kiroho ni wakati ambapo unaonanga uko na urafiki wa Mungu wa karibu wa kibinafsi. Sio ati lazima upembelezwe mambo za Mungu. Hapana. Unakutanga ya kwamba hata zingine unaifanya na unasema ya kwamba isijulikane ni mimi. Unakuta ya kwamba mimi nilisikia Aran jana akituambia ni juzi ya kwamba kuna watu wanakujanga kwa hii maombi kuomba na hajawahi sema. Yaani mtu anakuja usiku, analala kwa kanisa na anaondoka asubuhi na amenyamaza tu. That is spiritual growth. Unakuta ya kwamba kuna mwingine amejinyenyua tu polepole polepole, ameenda kwa kichaka, amejificha chini ya kamti, ako pale for more than 8 hours akililia Mungu na akisoma Bible. That is spiritual growth. Wewe ulifanya hivyo lini? Unakuta mwingine anachoma gari kama hii mafuta, anaenda kilometers and kilometers, anakaa chini, anakaa mahali siku 7, sio kwa sababu anatengeneza faida, ako pale kumtafuta Mungu. Juzi nimeenda maombi Nakuru, nikakuta mama mmoja akiambiwa ya kwamba hautaongezewa siku, hautafasti tena, hapana, tumekataa, hautafasti tena, hautajifunga tena, tumekataa. Yaani yule mama amejifunga, amejifunga mpaka sasa ile institution imeanza kumwambia hapana, usijifunge tena, kwanza enda nyumbani. Huyo ni mtu ambaye anatamani kuwa na spiritual growth. Nilea ni mama Waitherero na bwana yake ameaga. Mama Waitherero alikuwa anafanya kazi, alikuwa anahitajikana awe sokoni saa 5, lakini alikuwa anaamuka saa 9. Unakuta ya kwamba ameamuka saa na awe amekuwa na 1 hour of devotion ya maombi before aende kazini. Hiyo ni kutamani kukua kiroho. Hiyo ni kutamani kukua kiroho. Sasa sisi tuko na shida. Unakutanga ya kwamba hata kusoma one chapter ni shida. Hata kuomba for 15 minutes ni shida. Hata kutafuta 1 hour tuende katika a solitary place kumtafuta Mungu ni shida. Oh God, tutakuwa lini kiroho jameni? Hata kuenda mikutano, kama wewe ni mama, kuenda